Muhtasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Nasteha Mohamed akiwa Nairobi.
Shukran Regina. Mshauri wa usalama wa taifa wa Marekani Mike Waltz amemtaka Rais Zelensky kutia saini mkataba wa Marekani kuweza kupata madini ya Ukraine ili Ukraine kama malipo ya kusaidiwa katika vita dhidi ya Urusi. Bwana Waltz amesema Ukraine inahitaji kupunguza ukosoaji wake dhidi ya Marekani. Bwana Zelensky alimkasirisha Rais Trump alipomshutumu kwa kusikiza uongo wa Urusi. Mtangulizi wa Zelensky, rais wa zamani wa Ukraine Petro Poroshenko, amesema aina maalum ya diplomasia ilihitajika kukabiliana na Rais Trump.
Ця перепалка йде.
Aina hii ya vita haisaidii Ukraine, hata kama hoja hiyo ina ufasaha. Mazungumzo na rais wa Marekani Donald Trump yanahitaji umahiri wa kidiplomasia, subra na utulivu wa kutosha ili tusijipate tukijibu kila kitu anachosema. Binafsi niko tayari kwenda Brussels au Washington kusaidia hali hiyo, na kunapaswa kuwa na wengine, wabunge, wanadiplomasia, viongozi wakuu na wawakilishi wa jamii ambao wana nguvu.
Представники громадянського суспільства.
Serikali ya Rwanda imelaani vikwazo vilivyowekewa na Marekani dhidi ya waziri wa Rwanda anayehusika na muungano wa kikanda Jenerali mstaafu James Kabarebe, ikimshutumu kuhusika katika vita kati ya kundi la M23 na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jenerali Kabarebe amewekewa vikwazo pamoja na msemaji wa kundi hilo Lawrence Kanyuka. Rwanda imekuwa ikishutumiwa kwa kuunga mkono kundi la M23, madai ambayo Rwanda inayakanusha. Serikali ya DRC imefurahishwa na hatua hiyo ya Marekani. Jeshi la Israeli linasema miili ya vijana wawili ambayo ilirudishwa na Hamas siku ya Alhamisi walikuwa wameuawa na magaidi. Esther Luambano na maelezo zaidi.
Kulingana na uchunguzi wa Israel ni kwamba Kfir Bibas na ndugu yake mwenye umri wa miaka 4 Ariel waliuawa mwezi mmoja baada ya kutekwa na Hamas pamoja na mama yao mzazi Shiri. Jeshi la Israel linadai watoto hao na mama yao waliuawa na Hamas na kwamba vifo vyao havikutokana na mashambulizi ya anga ya Israel kama Hamas inavyodai. Wakati huo huo, Israel imesema miili ya watoto hao imeshatambuliwa, lakini mwili wa tatu ambao ulikuwa unadhaniwa kuwa mama wa watoto hao si yeye.
Na madaktari wa upasuaji nchini Uingereza wamebuni mbinu mpya ya kuokoa macho ya watoto wadogo wanaozaliwa na hali nadra ya maumbile ambayo husababisha upofu. Watoto wanne walipata tiba hiyo ya kwanza ambayo iliwekwa ndani ya retina na kusaidia kurekebisha jeni nyingine iliyo na kasoro. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Nasteha Mohamed akiwa Nairobi. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Magharibi mwa Kenya, matangazo haya yanasikika kupitia West FM na Milele FM. Pia unaweza kutusikiliza kupitia Radio Free Africa Mwanza na Dar es Salaam ni Radio 1. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kutusikiliza kupitia Radio Muungano kule Beni, lakini ukiwa nchini Uganda ni Radio Karamoja. Pia unaweza kupokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kwanza yale tuliokuandalia, mshauri wa masuala ya kiusalama wa Marekani Mike Waltz ameendelea kumshauri rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky asaini makubaliano ya kuiruhusu Marekani kuyafikia madini ya Ukraine kama malipo katika vita vyake dhidi ya uvamizi wa Urusi. Waltz pia amesema Ukraine inahitaji kupunguza ukosoaji wake dhidi ya Marekani. Skola Kisanga anaarifu zaidi.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alimkasirisha Rais Donald Trump baada ya kumhusisha na kile alichokiita kuishi kwenye sayari ya habari za uongo. Wakati huo Bwana Zelensky alikuwa akikutana na mwakilishi wa Marekani Keith Kellogg huko Kiev, na ameelezea mkutano huo kama wenye tija na kutoa wito kwa uhusiano imara na Washington. Hata hivyo, mkutano na waandishi wa habari uliahirishwa dakika za mwisho. Katika hotuba yake kwa njia ya televisheni kila usiku kwa taifa, Bwana Zelensky alirudia kuitaka Marekani kutoa dhamana za usalama katika makubaliano yoyote ya kumaliza uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine.
Генерал Келлог, зустріч, яка відновлює надію, нам потрібні сильні угоди з Америкою, угоди, які справді спрацюють.
Jenerali Kellogg, mkutano ambao umerejesha matumaini na tunahitaji makubaliano imara na Marekani, makubaliano ambayo yanafanya kazi kweli.
Я доручив працювати швидко і дуже-дуже виважено.
Niliagiza kufanya kazi haraka na kwa umakini mkubwa.
Економіка і безпека завжди мають йти поруч.
Uchumi na usalama vinapaswa kila wakati kwenda sambamba, na pia kueleza kuhusu makubaliano ni muhimu.
Деталі угод мають значення. Чим краще описані деталі, тим більше результат.
Maelezo yaliyowekwa wazi na ndiyo matokeo yatavyokuwa makubwa.
Говорили із генералом Келлогом про необхідність звільнити всіх наших полонених, які утримуються Росією.
Tulijadiliana na Jenerali Kellogg kuhusu kile tunachokipa kipaumbele, ikiwa ni pamoja na kuachilia wafungwa wetu wote wanaoshikiliwa Urusi, pamoja na hitaji la mfumo thabiti wa wazi wa dhamana ya usalama, ili vita visirudi na ili Warusi wasiendelee kumaliza maisha yetu.
Також необхідність надійної і чіткої системи гарантій безпеки, щоб війна більше не повернулася і щоб росіяни не ламали життя. Щоб росіяни не ламали життя.
Siku ya Jumanne, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alitoa taarifa baada ya mazungumzo ya zaidi ya saa 4 na wanadiplomasia wa Urusi huko Riyadh, Saudi Arabia, na kutangaza kwamba hatua za kwanza kuelekea mazungumzo zilikuwa zimekubaliwa na kutaundwa timu kutoka pande zote mbili. Vita vilianza wakati Urusi ilipoanzisha uvamizi kwa Ukraine miaka 3 iliyopita kufuatia kukalia kwao ardhi ya Ukraine. Rais wa Marekani Donald Trump, ambaye amemaliza mwezi mmoja madarakani hapo jana Januari 20, anaamini kwamba ushiriki wa Marekani katika vita vya Urusi na Ukraine si kwa maslahi yake binafsi, na kwa mabadiliko makubwa ya sera ya nje ya Marekani, amechagua kufanya mazungumzo ya moja kwa moja na Urusi ili kuhakikisha kumalizika haraka kwa mzozo. Viongozi wa magharibi nje ya Marekani wameendelea kuonyesha kumuunga mkono rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema amezungumza kujadili hali ya kidiplomasia kabla ya safari yake ya kwenda Washington wiki ijayo. Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau pia amezungumza na Rais Zelensky na kusisitiza kwamba Kiev lazima iwe sehemu ya mazungumzo yote ya kumaliza vita.
Ni Skola Kisanga. Serikali ya Rwanda imelaani vikwazo vilivyowekwa na Marekani dhidi ya waziri wa Rwanda anayehusika na muungano wa kikanda, Jenerali mstaafu James Kabarebe, ilimtuhumu kuhusika katika vita kati ya kundi la M23 na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jenerali Kabarebe amewekewa vikwazo pamoja na msemaji wa kundi hilo Lawrence Kanyuka. Rwanda imekuwa ikishutumiwa kwa kuliunga mkono kundi la M23, madai ambayo Rwanda inakanusha. Mwandishi wa BBC Yves Bucyana anaarifu zaidi kutoka Kigali.
Msemaji wa serikali ya Rwanda Yolande Makolo alisema kuwa vikwazo hivyo havina sababu yoyote ya kimsingi. Amesema jumuiya ya kimataifa inapaswa kuunga mkono juhudi zinazofanywa na mataifa ya kikanda kutafuta suluhu la kisiasa badala ya hatua alizozitaja kuwa za kukatisha tamaa. Aliendelea kusema kuwa vikwazo haviwezi kuwa suluhisho la tatizo la muda mrefu mashariki mwa DRC, na kama vikwazo vingetatua matatizo hayo, eneo lingekuwa na amani miaka mingi iliyopita. Marekani imetangaza vikwazo dhidi ya jenerali mstaafu James Kabarebe ambaye kwa sasa ni katibu wa nchi anayehusika na ushirikiano wa kikanda katika wizara ya mambo ya nchi za nje. Kadhalika, vikwazo hivyo vimewekewa msemaji wa kundi la waasi wa M23 Lawrence Kanyuka. Marekani ilimshutumu Kabarebe kwa kuwa mratibu kati ya serikali ya Rwanda na kundi la M23. Rwanda imekuwa ikionyesha kuwa haina uhusiano wowote na waasi wa M23, huku Rwanda ikisisitiza kuwa wasiwasi wake mkuu ni usalama wake na kuzuia vitisho kutoka kwa DRC, wakati ambapo nchi hiyo ilifanya muungano na Burundi na kundi la FDLR na wote wakakubaliana kuwa nia yao ni kuiondoa serikali ya Rwanda. Vikwazo vya Marekani dhidi ya afisa mkuu wa Rwanda vimefuatia kura ya bunge la Umoja wa Ulaya kutaka Rwanda kuwekewa vikwazo, hatua ambayo Rwanda imepinga vikali na kusababisha kukata ushirikiano wake wa kimaendeleo na nchi ya Ubelgiji ambayo Rwanda ilishutumu kwa kuchochea kampeni ya Rwanda kuwekewa vikwazo.
Ni taarifa yake Yves Bucyana. Waasi wa M23 wanaodaiwa kuungwa mkono na Rwanda wanazidi kusonga mbele katika eneo la kusini kuelekea mji wa Uvira ulioko jirani na mpaka 18 mjini Bukavu. Agnes Penda anaarifu zaidi.
Ni mazishi yaliyojaa upweke mjini Bukavu, tofauti na kawaida ambapo jamaa na marafiki huhudhuria. Ni watu waliovalia magwanda ya kuwazuia kupata maambukizi waliofika hapa. Miili ya watu 18 ambao hawakutambuliwa ndio iliyozikwa hapa. Ni miili iliyokuwa imetapakaa kote barabarani huko Bukavu. Mapigano yaliyoshuhudiwa hapa kabla M23 kuteka mji yalisababisha maafa. Maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu wakishirikiana na wakazi walichimba makaburi ya jumla.
Miili mingine imewasilishwa kwa familia baada ya kutambuliwa.
Tuliamua kuchukua miili hiyo na kuizika kama ilivyotakiwa ili kuzuia kusambaa kwa maradhi.
Idadi rasmi ya waliofariki haijatolewa, ila kuna zaidi ya watu 200 wanaouguza majeraha ya matukio hayo katika hospitali kuu ya mkoa.
Naikala munyumba, sikujua risasi ilitoka wapi, ikaniangukia kutumbo.
La situation actuelle au niveau
Kwa sasa tuko na wagonjwa 181 ambao wamejeruhiwa kwa risasi. Wengi wao ni wanaume na pia tuko na watoto watatu wa chini ya umri wa miaka 15.
Huku wakazi wakiomboleza wenzao, wengine wako katika harakati za kukimbilia usalama wao kwa kutafuta hifadhi katika taifa jirani la Burundi. Wengi walivuka kwa maboti kwenye mto Rusizi kwa safari hatari, lakini ambayo wanasema inahakikishia usalama.
Tunasikia masasi iko mingi, ndio tukakimbia tukatoka mumanyumba na batoto pamoja kwanza balipotea. Tunatawanyika tunaacha batoto kule.
Kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi UNHCR, kati ya wakimbizi 10,015 wameingia Burundi, wengi wao wakitoka Bukavu. Umoja wa Mataifa unasema kuwa waasi wanazidi kuendelea kusonga katika maeneo muhimu ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Amani tuko nazo hapa, iko Armée Révolutionnaire Congolaise.
Taarifa yake Agnes Penda inatuelekeza viwanjani moja kwa moja kwake Omari Mkambara. Naam.
Asante sana Regina, na moja kwa moja nianze na michezo ambayo ilichezwa jana usiku ya Europa League, ikiwa ni michezo ya mwisho hatua ya mtoano ya kuweza kutinga kwenye hatua ya 16 bora. AC Roma alishinda 3-2 dhidi ya Porto na hivyo Roma kufanikiwa kutinga kwenye 16 bora. Bodo Glimt wao pia walisonga mbele kwa kuwachapa FC Twente kwa goli 5-2. Wahuni wa Galatasaray kutoka Uturuki waliondoshwa kwenye mashindano hayo baada ya sare ya goli 2-2 dhidi ya AZ Alkmaar. CSFB wakasonga mbele kwa ushindi wa goli 2-0 dhidi ya PAOK FC. Licha ya kuchapwa goli 2-1 na Union, Ajax walifanikiwa kusonga mbele kwa jumla ya ushindi wa goli 3-2. Anderlecht na Fenerbahce ikamalizika kwa sare ya 2-2, lakini Fenerbahce wakasonga mbele kwa jumla ya goli 5-2. Real Sociedad kutoka nchini Hispania walishinda goli 5-2 dhidi ya FC Midtjylland kutoka kule Denmark. Victoria Plzen wao wakaenda kupata ushindi wa goli 3-2, 3-0 na kufanikiwa kusonga mbele dhidi ya Ferencváros. Draw ya upangaji wa ratiba ya nani atacheza na nani ya hatua ya 16 bora ya michuano hii ya Europa League, ile ya klabu bingwa Ulaya pamoja na Conference League ambayo ni ligi ya tatu itapangwa leo hii Ijumaa mchana. Na sasa tugeukie kwenye ndonga au masumbwi ambako pambano la uzito wa juu lilikuwa lipigwe kesho Jumamosi kati ya Daniel Dubois na Joseph Parker halitofanyika tena baada ya Daniel Dubois kuweza kuugua ikiwa ni siku mbili tu kabla ya pambano hili. Mwingereza huyu alifanyiwa tathmini ya kimatibabu huko Saudia ambako pambano litachezwa, na baada ya hapo ilionekana kwamba hatocheza pambano hilo. Dubois alikuwa anatarajiwa kuweza kutetea taji lake la IBF kwa mara ya pili na hakuna taarifa zaidi zimetolewa juu ya ugonjwa wake. Kuumwa kwa Dubois kumempa neema mbondia kutoka Kongo Martin Bakole ambaye sasa atapanda ulingoni hapo kesho kuzipiga na Joseph Parker kutoka pale New Zealand. Twende kwenye mikuno ya kikapu. Katika kikapu, nyota wa San Antonio Spurs Victoria Wembanyama anatarajiwa kukosa sehemu ya msimu uliosalia baada ya kugundulika na tatizo la ugonjwa wa damu kuganda kwenye bega lake la kulia. Michezo ambayo imekamilika hivi sasa ikipigwa alfajiri hii ni Indiana Pacers walikuwa wanacheza na Memphis Grizzlies, ambako Indiana Pacers ameshinda kwa vikapu 127 dhidi ya vikapu 113. Boston Celtics ameibuka mbabe kwa vikapu 124 dhidi ya vikapu 104 vya Philadelphia 76ers. Ijumaa karimu Darejina.
Inshallah, alhamdulillah.
Siondoke, unibaki baki kidogo.
Maamuzi yako tu, hugombu Sheikh.
Nataka nione nikiondoka taratibu mama. Kwa hiyo.
Naam, habari kwa asubuhi ya leo ni pamoja na mshauri wa masuala ya usalama wa Marekani Mike Waltz aendelea kumshauri Rais Volodymyr Zelensky asaini makubaliano ya kuiruhusu Marekani kuyafikia madini ya Ukraine kama malipo kwa msaada wake katika vita dhidi ya uvamizi wa Urusi. Rwanda yaeleza kukerwa na uamuzi wa Marekani kumwekea vikwazo waziri wake wa muungano wa kikanda kwa tuhuma za kuhusika katika vita mashariki mwa DRC. Na unaendelea kuisikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC. Ni saa 12 na dakika 16 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 kwa Afrika ya Kati. Mimi ni Regina Mziwanda. Jamii ya Wangoni wanaoishi Ruvuma kusini mwa Tanzania wanajivunia urithi wa kiutamaduni ulio na nguvu, hasa kwenye matumizi ya majina ya wanyama, ambapo majina hayo yana maana kubwa kwa utamaduni na kihistoria. BBC imezungumza na chifu wa Wangoni Zulugama. Kwanza anaeleza chimbuko la jamii ya Wangoni.
Baadhi ya Wangoni waliamua kujing'atua kwa kuitoa katika umoja ule wa Wangoni wa Afrika Kusini na akasonga mbele kuja kaskazini kwa kupitia Swaziland.
Chifu Gama ananipa siri kwa nini Wangoni wengi wao wana majina ya wanyama kama akina Mapunda, Katembo, Ngonyani, Mbawala na mengineyo.
Kuna watu walikuwa maexpert wa kuwinda wanyama fulani na wengine wanyama fulani. Kwa mfano, wale ambao walikuwa na maexpert wa kuwinda nguruwe wakawa pamoja, kuwinda tembo kikundi chao, kuwinda swala kikundi chao. Sasa baadaye katika kukatiza majina wanaitwa nguruwe, njoo, nataka nguruwe watatu, anakwenda kuwinda, anakwenda. Sasa yale watu wakaoa. Sasa ikaonekana ile jina lile nguruwe zikawa katika nafsi zao, kwa hiyo ikawa unaitwa ukoo wa nguruwe.
Ila sasa sio majina, ila kuna tamaduni muhimu walikuwa wanazingatia wakati wakiwinda.
Katika kuwinda palikuwa na utaratibu mmoja. Utaratibu wake ni kwamba wenye wanaohusiana ule ukoo, wenye jina la ukoo ile, kwa mfano matembo, akienda kuua tembo haruhusiwi kula ile nyama ya tembo kwa sababu inakuwa ni mwiko, ni kama ndugu yao, wanamla ndugu yao vile kwa kipindi kile imani hiyo. Kwa hiyo ukisikia nguruwe alikuwa hali nyama nguruwe, komba alikuwa hali komba na nyama komba, mbuzi alikuwa hali mbuzi.
Lakini majina haya yanaambatana na utani.
Hiyo ni utani tu kwamba nasema kina nyoni walikuwa wanaitwa nyani, ni utani wa kimakabila. Sasa wakasema basi nyinyi kwa sababu mlisoma sana mkaamua kutoa kile kimkwaju kwenye a ibakie nyoni ili msijulikane nyie wanyama. Ni utani wetu tu katika maisha.
Chifu wa Wangoni Zulugama anahitimisha taarifa ya Leonard Mubali.